Hebu nenda Isaya sura ya 27 na mstari ule wa 5. Isaya 57 na ule mstari wa 5. Hebu soma pale usikie. Sikiliza pale.
Anasema, ninyi mnaowasha tamaa zenu kati ya mialoni.
Anasema, Isaya ngapi?
57.
27 pastor.
Okay.
Alafu mstari wa 5.
27 mstari wa 5 anasema, au azishike nguvu zangu,
Anasema, azishike nguvu zangu,
afanye amani nami,
afanye amani nami, naam afanye amani nami.
naam afanye amani nami.
Anazungumzia Masihi mwenyewe, anajieleza pale. Mtu afanye amani nami. Ndio maana zinaitwa sadaka za. Kama mtu alikuwa amemwacha Bwana akapitia maisha ya uchungu, ama yuko kwenye mazingira magumu, hata kama ajui kwa nini ananitokea, walitoa sadaka za amani. Na shukurani ni kundi la sadaka za amani. Kwa hiyo nini kinafanyika? Wanaonesha wanahitaji yeye ambaye ni Bwana wa amani. Wanapokuwa na mafanikio na furaha, bado walitoa sadaka za nini? Wanaishi kuonyesha amani walio nayo na Mungu wao, shalom. Kwa hiyo amani ikitoweka, hali ikawa ngumu, walitoa sadaka za amani, za shukurani, za nadhiri, za hiari. Sisi tukitoa sadaka ya shukurani, tunatoa ikiwa alikuwa hana mtoto, ana nini? Na mtoto. Alikuwa hana ajira, amepata nini? Ndio nasikia sadaka za shukurani. Alikuwa ni mgonjwa, amepona. Sio hivyo. Hatutoi sadaka ya shukurani kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya. Sadaka ya shukurani, kama ilivyo sadaka ya hiari, kama ilivyo sadaka ya nadhiri, inalenga kukubaliwa na nani? Kwa hiyo kama mimi ninaumwa, ninachotafuta namtafuta Shalom, afanye amani na mimi. Ukiwa unaumwa, ukitoa sadaka ya shukurani, hoja ni hii, natafuta amani na Mungu wangu. Na ndio maana usipokuwa hivyo unabaki mtu wa kulia, Mungu wangu uko wapi? Ndio maana kwa nini Mungu anasema mshukuruni kwa kila nini? Si unajua ni Wathesalonike ya kwanza 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini wakati unatoka machozi eti bado ushukuru? Maana yake unatoka machozi, lakini machozi yasikutoe katika amani kamilifu na Mungu. Na watu wakielewa hivyo, huwezi kusubiri nimepona ndio sasa unaruka taa. Namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa, nimefanyaje? Mungu anasema ni ukweli, lakini ni 50%. Una nusu ya ukweli. Yule ambaye anatwanga pori kwa pori ni yule anayetoa sadaka ya shukrani ili haja ajazwe vingi. Huyo anatwanga pori kwa nini? Lakini yule ambaye anaitikia wema wa Mungu kwamba Bwana amempatia amani kamilifu. Naomba usikize vizuri. Na unajua amani kamilifu sio kwa sababu umepona, ila ni kwamba una afya, lakini hasa sio ajenda, ila unaye yeye. Amani kamilifu, shalom. Ndio maana anasema ama afanye amani na mimi, na akalirudia mara ya pili, afanye amani na mimi. Kwa hivyo ikiwa una mambo magumu maishani, unapotoa sadaka ya shukrani kwenye kundi la sadaka ya amani, unachotafuta, unatafuta kukubaliwa na Mungu. Hautafuti ili matatizo yaondolewe. Usisahau, sadaka zenye kundi la amani zinalenga kukubaliwa. Kwa hiyo kama una uviko 19, unapotoa sadaka ya shukrani unasema, huyu mtu yuko hospitali anatoa sadaka ya shukrani, natoa mbuzi wangu mkamilifu na nini. Mtu anasema anataka kumuonga Mungu nini? Kama yeye hajajua nafikiri unamuonga. Lakini kama unaelewa unachosema, mimi niko hapa kitandani ila natafuta amani na wewe iliyo kamilifu. Hata kama nikiliwa na uviko mpaka kwenye udongo, niende kwenye udongo nikiwa na amani kamilifu. Mnaelewa ile huduma ya kuombea mgonjwa na kumpaka mafuta? Watu wanafikiri ukipaka mafuta yale ya mzeituni anafufuka kutoka kwenye ugonjwa. Sio maana yake.
Unajua kila kitu halisi ibilisi amenyakua. Ndio maana watu wanauzwa mpaka mafuta ya upako, maji ya upako, bisukuti ya upako, peremende za upako. Utapia muro. Kama nilivyosema siku ile, afadhali wakuibie hela, maana utapata zingine. Wakikuibia akili, acha kabisa. Hakuna mzaa mbaya kama kuibiwa akili. Ni mbaya sana. Wenzetu walikanyagana kule Moshi mpaka wengine wakaenda kaburini. Maji ya upako. Na kwa sababu watu wanataka kudanganywa, wanaendelea kudanganywa watu wa Mungu. Kina mama wanatembea na vitu kwenye mkabe, wana vitu vya upako. Wewe mwenzako anawaambia fanya hivi, watu wanadondoka. Kameramani yeye ndio anazidi kumsogelea na adondoki yeye. Wewe kuona kameramani anadondoka? Akifanya hivi wote chini, kasoro kameramani na yeye. Yaani ni vizuri ujue yeye na kameramani wana mchezo gani? Kwa mfano itokee hapa mimi na kameramani hapa Sauli, halafu nikifanya hivi wote kule wanakuwa hivi, lakini mimi na yeye tunagongesheana. Usijue kwamba kuna vituko vinaendelea hapa. Ni vituko vinavyoendelea, na ndio vilivyopamba kwenye majumba ya ibada ya Kikristo. Kila kukicha wanaibuka. Wengine wanakuja na ya kuspray kama wanapuliza wadudu kwenye mahindi. Wanasema wanamwagiliwa manyunyu ya upako. Kisha anakuja na kuambia hii simu hii M-Pesa njoo. Alafu anakuambia utatoa mwezi ujao sadaka. Kwa nini tukumtolee sadaka huyu na ana uwezo wa kuagiza M-Pesa inakuja kwenye simu? Kwa nini isiende kwenye simu yake? Ni sawa wale wanaosema atafufuka anafufua watu. Mimi ni mpaka leo nilisoma wakati amekufa Mheshimiwa Magufuli. Tuna wiki moja tunaomboleza nchi hii. Alafu mtu mmoja akaandika akasema, jamani, hata fulani naye amenyamaza, utafikiri wafufui watu. Akamtaja jina, sitaki kumtaja tu. Ni mtu fulani ametishia watu Tanzania wetu anafufuaga waliokufa. Alafu akaandika, jamani, tunateseka hivi na fulani amekaa tu kimya, utafikiri wafufui. Yaani alikuwa anapeleka ujumbe kwa namna ya ajabu sana. Anasema sasa jamaa, si unajidaika unafufua? Sasa ndio Watanzania tunateseka hivi, katufufulie Magufuli. Anapishana nini na wale waganga wa kienyeji wale wanaopiga ramli? Nina dawa ya mazindiko ili usije ukafa watu na kinyongo, na nyumbani kwake kuna makaburi. Eti leo anakupenda sana wewe kuliko watoto wake. Afanye amani na nani? Hicho ndicho kinazungumza. Lengo ilikuwa ni kufanya amani na yeye. Lengo ni kukubaliwa, sadaka ni kukubaliwa na sio kupokea vitu. Kwa hiyo ukipata mtoto, unapotoa sadaka ya shukrani ya kuzaliwa wewe mwenyewe ama kwa ajili ya mtoto, hufanyi hivyo ili upokee zaidi, unafanya hivyo ili wewe ndiye ukubaliwe na yeye, uwe na amani na nani. Na kama hali ni mbaya, unapotoa sadaka ya shukrani haumaanishi ya kwamba unafurahia hali hiyo mbaya, ila maana yake ni kwamba katikati ya machozi, amani kati yangu na Mungu isiondoke. Na Ibilisi akielewa ukweli huo kwamba tunauelewa, amebaki na nini cha kutubabaisha? Atakuwa nacho kwisha. Kwa hiyo hata nikipata shida wakakata miguu yangu hii yote, halafu bado natoa sadaka ya shukrani kwa sababu nimekatwa miguu. Na wakati Mungu anaruhusu miguu inatangulia kwenye udongo, alafu sehemu ya mwili inabaki kwanza. Usifikiri na wewe utaenda kaburini na mwili wako wote. Jiandae. Unajua? Kwa sababu haya majanga yanayopata wenzetu, sisi hatuna kinga. Leo unamuona Semba anatembea, baada ya miaka 30 anashangaa yuko kwenye wheelchair na kusukuma.
Sasa wale walioko hapo wanasema lakini pastor huyu bwana alikuwa na miguu yake kabisa. Sasa kwa sababu kuna video kwenye YouTube channel Orion TV, sasa ndipo unakuta si huyu hapa siku hizi ni kwenye kiti. Sasa nianze kumwambia kwa nini Mungu? Kwa sababu ipi sasa? Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa nakuhubiri ndio maana mimi ajali isipatikane na mimi. Ndio maana yake. Kwa hiyo mtu anapotoa shukrani, hana mtoto, anatoa sadaka ya shukrani. Ikiwa watu wanatoa sadaka ya shukrani kwa sababu hawajapata watoto kwenye ndoa zao, wanapenga chaka kwa chaka. Sadaka ya shukrani maana yake unatafuta amani na Mungu wako, ili kutokuwa na mtoto kusikutoe katika amani kamilifu na Mungu. Na ukielewa hivyo huna hofu na pressure. Unatoa sadaka ya shukrani ili Mungu wa amani, fanya amani nami. Ndio anavyosema kwenye Isaya. Sasa inaitwa sadaka ya amani kwa sababu kuna za shukrani, kuna ya hiari, halafu kuna ya nadhiri, zote ziko upande ule. Naangalia maana yake ni nini. Soma pamoja nami Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 22. Angalia Biblia inachokieleza. Wakolosai sura ya kwanza. Biblia inaeleza vizuri kwa hizo sadaka zote zilihusu nini, kwa nini ilikuwa awe mkamilifu, na kwa nini lengo ni kupata amani na yeye, sio kupata vitu kutoka kwake. Kuwa na shukurani. Soma Wakolosai 1 mstari ule wa 20 hadi 22.
Anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote
Anasema alivipatanisha vitu vyote katika Yesu Kristo.
na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Akisha kufanya kitu gani?
Amani
Yaani unajua pale msalabani Yesu alichokifanya, alikuwa anafanya amani kwa kifo chake. Aha.
kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Juu ya nchi ama viliko juu mbinguni,
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
tulikuwa tumefarikishwa na Mungu.
tena adui katika nia zenu
Tulikuwa na uadui na yeye
kwa matendo yenu mabaya,
kwa sababu ya maisha yetu ya dhambi.
amewapatanisha sasa
Yeye sasa Kristo ametupatanisha
katika mwili wa nyama yake
katika mwili wake.
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake
Ili sisi atulete mbele zake,
watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
tusiwe na waa wala lawama. Nenda Waefeso sura ya 2. Hapa ameiweka wazi kabisa uone kwa nini shalom. Katika Efeso sura ile ya 2 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 19. Hebu sikiliza.
Lakini sasa katika Kristo Yesu,
Sasa katika yeye Yesu Kristo,
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza
sisi tuliokuwa huko kwanza mbali,
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
ametuleta karibu kwa kifo chake.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Yeye ndiye shalom wetu.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Akaondoa nini msomaji?
akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Ndio.
Na yeye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya kwa amani.
Ndio. Aha. Ndani ya nafsi yake. Fanya kwa amani.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Aha. Kwa njia ya msalaba. Akauondoa ule uadui kupitia Calvary.
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, amani
Akahubiri kitu gani? Kwanza pale amesema Yesu ndiye amani yetu, na akaja akahubiri kwetu nini? Amani. Wale walioko wapi?
na amani wale walio karibu.
Wale walioko wapi pastor? Wale walio karibu akatuhubiri amani. Wale tulio mbali pia. Hebu soma vizuri hapo pastor.
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mlio mbali,
Wale walio mbali Yesu akahubiri amani,
na amani kwao wale walio karibu.
na amani kwao walio karibu. Sadaka za amani, ambao kuna sadaka ya shukurani, kuna sadaka za hiari, kuna sadaka za nadhiri, zilikuwa zinahusu Yesu Kristo. Ndio maana amesisitiza hakikisha hizo sadaka ni kamilifu, maana Yesu ni mkamilifu. Moja. Mbili, lengo la kutoa hizo sadaka ni wewe ukubaliwe. Na ndio maana hizo zote shalom, Biblia inasema Yesu ndio shalom wetu, na ameondoa uadui akahubiri amani. Tulikuwa na uadui na Mungu, kwa kifo chake ametupatia amani.
Ndio maana Yesu alisema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Kwenye Injili ya Yohana hiyo. Amani anayotupatia Yesu ni tofauti na amani inayotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani inayotolewa na serikali hii ni kuhakikisha hawaniibii wezi. Ni kuhakikisha naweza nikatoka mpaka Makambako, lakini hakuna mtu anayenizuia nisiende. Ndio amani serikali za dunia inatoa. Yesu anayosema amani yake ni hii, yani ni ile ambayo wakati vita inamenyana, alafu mtu wake ana amani tele. Amani ya moyoni. Wakati ameugua wanamwambia huu ugonjwa hauna matibabu, alafu yeye bado ana amani. Ama afanye amani na mimi. Alivyomwambia Isaya, waambie wafanye amani na mimi. Wafanye amani na mimi. Angalia anachokieleza. Na ndipo uangalie kwa nini shukrani sio kupokea vitu. Shukrani ni kupokea wokovu, kwa sababu Yesu ndio shalom wetu. Katika Luka sura ya 17. Luka sura 17 mstari wa 15. Nasoma usikie mpaka mstari wa 19. Ona Yesu alichozungumza katika wale waliotakaswa wenye ukoma. Akaja tu mmoja kutoa shukrani. Hakuja kutoa shukrani ili Yesu ampe vitu. Naomba uangalie vizuri. Soma pastor.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Walipoona amepona mmoja wao akarudi.
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu
Alikuja anamtukuza Mungu kwa sauti kuu.
kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake,
Akaanguka kifudifudi kwa Yesu akamshukuru.
akamshukuru.
Naomba usikize vizuri.
Naye alikuwa Msamaria.
Naomba usikize vizuri. Yule aliyekuja kushukuru katika kwenye ukoma wale 10 ni yule Msamaria. Akaja kumshukuru Yesu. Sikiliza Yesu alichosema.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Akasemaje? Si mlitakaswa wote 10 ukoma wenu?
Wale kenda wao wapi?
Wale 9 mbona hawajaja?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Ni huyu tu ndo amerudi kumpa Mungu nini? Yaani ukitoa sadaka ya shukurani, unachokifanya unampa Mungu utukufu. Wale wasiojua wanafikiri unafanya hivyo ili umuhonge. Hivi ni huyu tu mgeni aliyempa Mungu utukufu? Na usisahau jana tulipokuwa tunasoma ile Kutoka 33, wakati Musa anasema Bwana nionyeshe utukufu wako, mstari wa 18, Mungu akasema atapitisha wema wangu wote. Halafu sura iliyofuata 34 akasema Bwana Bwana, alikuwa anatangaza jina lake ambapo ndio wema wake ndio utukufu wake, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, hivi akatangaza. Kumbe wakati anazungumza utukufu Musa, Mungu anaeleza huo utukufu ndio wema wangu, na wema wangu ni nini? Ndio jina langu. Ndio maana watu wanaposikia omba kwa jina langu, kuna watu siku hizo wameboresha, ukisikia wanaomba wanamalizia tunaomba katika pendo la Yesu. Waboreshaji. Yesu anasema omba katika jina langu. Wao wakasema hilo halitoshi, si tutaomba katika pendo la Yesu. Unaboresha mpaka alichosema Yesu. Kwa sababu jina ni tabia. Anaposema ni huyu tu aliyekuja kuleta utukufu, kudhihirisha, kuonyesha ya kwamba Mungu ni mwema, ndio maana yake. Ni huyu tu anayerudisha sifa yake Bwana, kwamba Mungu ni mwema. Alafu akasemaje pastor?
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Akamwambia inuka, enenda zako, imani yako imefanyaje?
Imekuokoa.
Ina maana wale 9 walipona ukoma, si ndio? Waliokolewa? Hapana. Naomba usikize tofauti sasa iliyotokea kwa huyu mtu. Wale waliambulia kupokelewa nyumbani, sherehe zikafanyika, wakafurahi, ndugu yetu amepona ukoma. Maana ugonjwa wa ukoma ilikuwa ni sawa na makaburi yanayotembea. Unakufa pole pole mpaka siku utakapodondoka. Hapa kuwepo na matibabu, na unaoza baada ya kiungo. Mdomo unaliwa, unabaki meno tu. Vidole vinaliwa, Kwenye miguu unatembea kama miguu inakuwa kama rungu. Yaani maana upati hisia zozote, mwili unalika, unaoza ukiona. Wale walipopona wanashabikia nyumbani wamepona, makuhani wameshathibitisha huyo amepona, shamra shamra zinaendelea. Ni huyu mmoja aliyeokolewa. Na Yesu aliiweka wazi, enenda, imani yako imekuokoa. Kushukuru ni tabia ya imani, na ajenda yake ni kufanya amani na yeye aliye Shalom wetu. Sio kuniondolea kinachoendelea, niwe na amani naye. Ndiposa sasa tunapomalizia hili fungu la mwisho ambalo ndio limebeba somo hili, Waebrania 12 mstari wa 28. Hiyo ndio aya iliyobeba somo la leo. Kuwa na shukurani ni tendo la imani, kumshikilia aliye amani yetu wakati na furaha, wakati na mafanikio, maisha ya shukurani. Ninapokuwa na maisha yenye mauchungu, yenye nini, bado ninatoa shukurani. Lengo ni kumpokea aliye amani yangu. Katika kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 28. Hebu soma.
Anasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Anasema tunapokea kitu gani?
Ufalme
Usioweza kufanyaje?
kutetemeshwa.
Yaani ikija hali mbaya haitutetemeshi. Yakija mafanikio hayatutetemeshi. Hivi unajua hivi vitu vyote hivi vinatetemesha watu.
Ndio.
Ukiwa na hali ya mafanikio mazuri, kama huna Yesu utatetemeshwa. Ukipata maisha yanayokuletea machozi, unajikuta unahoji, kwa nini mimi Mungu? Kumbe anasema sisi tunapokea visivyotetemeshwa. So mnakumbuka ile Zaburi ya 46? Mungu kwetu sisi ni nini? Kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ijapofanyaje? Japotetemeka nchi moyoni mwa bahari. Na anasema, hebu soma tena upya, soma hilo fungu vizuri wasikie watu wa Mungu.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Sisi tumepokea ufalme usioweza kufanya nini? Na tuna ushahidi wa wanadamu wenzetu.
Kutetemeshwa.
Tuna ushahidi wa kina Danieli hawajatetemeshwa. Tuna ushahidi wa kina Anania, Mishaeli na Azaria hawawezi tetemeshwa. Tuna ushahidi wa wakati wana matengenezo wa kina John Hus na kina Jerome hawezi tetemeshwa. Sasa nani atatetemesha? Labda kama ufalme tuliopokea sio ule. Lakini kama ni ule, tumepokea ufalme usiotetemeshwa kwa njaa, kwa magonjwa, kwa chuki za watu, kwa kusengenywa, kwa kunenewa vibaya, kwa kudharauliwa, hautetemeshwi. Halafu akasemaje?
Na mwe na neema
Muweni na neema.
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Sasa tumtolee Mungu ibada ya kupendeza. Ndio unaona yule aliyeponywa alikuja akasujudu kwake, akamtolea Mungu ibada. Hoja ya shukurani ni kukubaliwa, ni kurudisha utukufu wa Bwana, ni kumpokea Yesu maishani. Kwa hivyo naposema kuwa na shukurani, sio kitu cha toa nipokee, ni hoja ya ibada, ni kupokea ufalme wa Mungu. Ni kama ile sala, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hiyo ndiyo thanksgiving, hiyo ndiyo shukurani. Na tunapofanya hivyo tunafanya amani na Mungu wetu. Ama tunalia machozi, tunataka yale yanayotuletea maumivu yasiondoe amani yetu. Na kama ni furaha, furaha isitutoe kwa aliye amani yetu. Hayo ndiyo maisha ya watu wenye shukrani. Ndio maana akasema shukuruni kwa kila jambo. Ukifiwa una shukurani. Nimewahi kuona mtu anafiwa alafu anamshukuru Mungu ambaye katikati ya kufiwa amani yake na Mungu haikuguswa. Wanawaambia ndugu zangu wapendwa, Wakristo wakiishi hivyo lazima kijiji watajiuliza, hawa ni watu gani hawa? Anazika mtoto wake alafu bado anasimama siku hiyo anaambia mkutano ya kwamba nina amani na Mungu wangu. Ha! Saa hiyo mtu amejifunga pap, tumbo limeshikana na uti wa mgongo, anapelekwa kama hana springi, ametegemezwa huku, ametegemezwa huku, yuko tu hivi.
Saa hiyo hata kula hawezi kula. Hivi nyinyi hamjajifunza kwa Daudi? Wakati yule mtoto anaumwa, alikula? Alikuwa anamsihi Mungu akiwa arudishe uhai wa mtoto. Mungu hakulijibu hilo ombi. Na alishamwambia mtoto atakayezaliwa, alimwambia Nathani atakufa. Na hatujui kwa nini Mungu aliruhusu afe yule mtoto na hana dhambi yoyote, aliyefanya zinaa na mke wa Uria. Lakini wakati ameshindwa kula, kuoga ameshindwa, wakati mtoto anaumwa, wale watu sasa amekufa wanajiuliza, mtu mwenyewe mfalme kwenye ugonjwa tu ameshindwa kula, ameshindwa kufanyaje? Tukimwambia kifo si mambo yataharibika. Daudi anaona wanakuja kama wanasita. Mwisho akamwambia kuna nini? Si ikabidi wamwambie yule mtoto amefanyaje? Aliposema hivyo, Daudi akainuka, akaenda akaoga. Sasa nipatie chakula nile. Wale watu wakastuka tena, eh? Huyu jamaa siko timamu kweli? Wanamuuliza, wanashangaa. Mfalme, wakati mtoto anaumwa umejitaabisha kiasi kile, umesikia amekufa ndio unakuwa kama una msiba. Daudi anasema alipokuwa hai nilikuwa namsihi Mungu anaweza kumuokoa, lakini kama amekufa najitesea nini? Umewahi kusoma hizo haya? Sasa wewe uliza, sisi tunajitesaga wakati upi? Wakiwa wanaumwa ama wakifa? Ukifuga minyoo ni tatizo. Mwambieni kabisa. Mtu anajua amekufa, hanywi hata uji, fanya hiki na kile, mtu wa watu haelewi, ndo ameregea kama mboga ya mrenda. Sasa hapo unakomoa nani? Juhudi zozote za kujiregeza na kukataa kula zitamrudisha mtoto? Nenda uone maisha ya Ibrahimu wakati amefiwa na mke wake Sara. Na inaonekana Sara alikufa, Ibrahimu hakuwepo. Biblia inasema Ibrahimu akaja akamulilia mke wake. Na Biblia inaeleza, imetaja fungu hilo pekee. Kisha akatoka mbele ya maiti yake, akaanza mchakato, atamzika wapi? Ndiye anaanza kutafuta ardhi, anazungumza na wale watu na amefiwa. Na usisahau nyumbani kwa Ibrahimu watu walikuwa ni wengi. Yaani ng'ombe mmoja hatoshi kwa mlo. Ukitaka ujue unaelewa nini maana, simaanishi ya kwamba ukifiwa jikaze. Simaanishi hivyo, kwa sababu kifo ni uchungu. Ila namaanisha hivi, ahadi pia ya kuja kwa Yesu, utalia lakini ikiwa imekutia nguvu. Kwa sababu usipokula utajiletea madhara. Utaniambia pastor, hakuna appetite, hayajawahi kukukuta. Mimi nachoeleza sitaki kukwambia huo uchungu ni kidogo, ila sikiliza. Ninaeleza tu ya kwamba huyu Yesu unayemwamini atakupatia nguvu. Lakini ndio umekaa nyumbani mwezi mzima. Hakuna kina, yani mwezi mzima wewe hata hujui jua linatokea mashariki kwenda magharibi. Eti umefiwa. Mwisho na wewe unaugua moja kwa moja. Kila kitu kinaharibika. Mama mmoja naye alikuwaga hivyo, alipofiwa mshiriki mwenzake akaenda akamtia moyo, akamtia moyo, mwisho yule mama akapata nguvu. Mkristo. Hey. Si msiba unabishaga hodi kila mji. Siku zikaende, so ukabisha hodi kwa yule mama aliyemfariji. Na yule aliyekufa ndio huwa anatemaga ATM money. Kuna wakati kifo kinachukuaga yule yule anayekufanya hata usinzii, unawazaga tu hela zake. Yaani kwenye kitanda unageuka tu kama mlango kwenye bawaba, unamwazaga tu yeye. Kifo kikagonga huyo huyo chini. Yule mama alifarijiwa hakuna. Mwisho yule mama aliyefiwa akafarijiwa na huyo, akajipa moyo, akaenda kwake. Alipomfariji haelewi, mwisho akamrudisha historia. Sema mama, ni wewe uliyekuja kwangu nilipofiwa ukanifariji. Jipe nguvu mama. Maana alikuwa yani ni wa kumzoa. Kwa vile ni mwanadamu, ungekuwa kinyesi ungepeleka chooni, ni wa kumzoa. Yule mama akasema ni kweli, ila wa kwako hakuwa amesoma.
Watu wanachanganyikiwa na kuambia. Si ni usanii huo pastor? Kifo kinaelewa huyu amesoma na huyu hajasoma. Ukisikia mtu anasema unajua amefiwa nani? Ni katoto tu kwa miezi 3. Kwa hivyo huo ni msiba wa kawaida. Ni wa kawaida kwako. Issue sio umri aliyokufa, ni nani kwake. Na ndio maana hakuna mtu anayezoea msiba. Ukiwa kule unaona wa kawaida kwa sababu ya ni nani kwako. Ukigonga kwa mtu ambaye ni karibu na wewe, huo msiba hakuna wa kusema eti ni wa kawaida. Hapana, haujawahi kuwepo msiba wa kawaida, ila inategemea uko umbali gani. Kwa hiyo ninachoeleza hapa, Daudi akajifunga. Utaangalia Ibrahim naye hivyo hivyo. Unaweza kuwa mwenye shukrani kwa Mungu wakati umefiwa. Ndio maana unaona Ayubu anasema Bwana ndiye aliyenipa, Bwana ndiye amefanyaje. Tunahitaji kufahamu kuwa wenye shukrani, wapendwa, sio kwamba wakati tuko sawa. Kuwa na shukrani hata tunapokuwa na changamoto, kwa sababu ni katika changamoto, ni katika dhiki ama furaha, tunatamani amani ya kweli na Kristo isiondoke, kwamba ni kwenye furaha ama ni kwenye huzuni. Ndio maana Biblia ikasema furahini katika Bwana, na tena nasema fanyeni nini? Alafu akasema shukuruni Bwana kwa kila jambo. Ina maana ni kila jambo ametutaka tumshukuru yeye. Shukuruni Bwana ni mwema. Shukuruni Bwana ni mwema. Kweli kweli. Shukuruni Bwana ni mwema. Shukuruni Bwana ni mwema. Kweli kweli. Adamu. Tuna kila sababu ya kumshukuru yeye. Wakati fulani utamshukuru Mungu, lakini wanadamu wenzetu hawaelewi, hawaoni sababu. Kumbe sisi tunatafuta amani na Mungu wetu. Hicho ndicho unaona nifanye amani na Mungu. Kwa hiyo sadaka za amani, sadaka za shukrani, sadaka za hiari zinahusu Yesu aliye amani yetu. Kwa hiyo kama hali ni mbaya, nisimpoteze mfalme wa amani. Kwa hiyo unakuwa na amani hata kama hauna fedha, hali ni ngumu ya chakula, lakini una amani kamilifu. Hayo ni maisha ya mtu anaitwa Mkristo. Hata katika kipindi hiki cha mwisho ambacho Biblia inasema hofu zitaenda juu, msukosuko wa bahari, watu wakivunjika moyo, maasi yakiongezeka, lakini bado anasema watu wa Mungu watakuwa na amani kamilifu. Niombe mama mmoja hapa, mama mmoja atakuja kuomba kwa ajili yetu. Njoo tu hapa. Mama mmoja atakuja kuomba kwa ajili yetu. Amani kamilifu isiondolewe na chochote tunachokutana nacho. Ukiona kuna matatizo maishani mwako, uwe mwenye shukurani ili amani isiondolewe na matatizo. Yawepo matatizo, lakini amani yako ibaki na Yesu wako. Yesu akiondoa matatizo, bado zile shamra shamra na furaha zisikufanye ukamsahau Mungu. Maana amani ya Yesu inapita furaha na mafanikio ya kitambo. Kwa hiyo niwe na Yesu muda wote, wakati wa giza, wakati wa nuru, wakati wa mafuriko, wakati wa kiangazi, wakati wa baridi, wakati wa joto, wakati ninacheka na wakati ninalia. Mama yeyote aje hapa ataomba kwa ajili yetu leo. Na nitoe wito wale ambao maishani mwao kwa ajili ya mtikisiko wa maisha haya, huenda wamewahi kuona kama Yesu hakuwa pamoja nao, waliona kama hawana neno la kumshukuru.
Waliona kama hawana sababu kwa sababu ya maumivu wanayopitia, lakini leo wanataka kusema Yesu, nimeelewa na ninahitaji kukushukuru kwa hali yoyote ile. Wakati hao wote wanakuja hapa mbele, mama anayekwenda kuomba naomba aje hapa.
Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ulinzi na wema wako. Tangu siku ya kwanza tulipoanza masomo haya ya maombi, tunajua Roho wako Mtakatifu alikuwa pamoja nasi, tunasema asante. Baba, masaa haya tulikuwa tukijifunza somo hili. Tunaomba Baba, mambo yetu ya maisha na hata machungu ya maisha mbalimbali yasitutenge mbali na upendo wako. Tusaidie Baba, masaa haya tunapojifunza masomo haya yaweze kutuongoa na kutusogeza karibu na msalaba wako. Tusamee maovu yetu yote tuliyotenda kwa muda wa mwaka mzima uliopita, na sasa tunapotarajia tumeanza mwaka mpya, tunahitaji tuanze upya maisha yetu na Ukristo wetu mbele zako. Tutakase kwa damu yako ili tuweze kufaa kuitwa kwa jina lako. Saidia watumishi wako hawa waliojitolea kutoka mbali kwa ajili ya kutulisha maneno haya ya uzima, jina lako litukuzwe. Endelea kuwapatia amani, afya, ili hatimaye siku hizi zote tuweze kulishwa neno la uzima. Tusaidie na sasa tunapotawanyika, uwe pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu, amina.
Mfalme wa amani awe nasi siku zote za maisha yetu hata atakapokuja.